Mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba Rais wa nchi hiyo William Ruto amesitisha mpango tata wa uwekezaji wa kampuni ya Adani inayotarajia kuwekeza katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini humo. Rais Ruto amemtaka Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir na wenzake wa nishati Opiyo Wandayi kusitisha mjadala unaoendelea wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi ya Adani Group Holdings. Katika hotuba yake kwa taifa aliyoitoa bungeni Alhamisi, Rais Ruto alifichua kuwa agizo lake lilichangiwa na utoaji wa ushahidi usio na shaka au taarifa za kuaminika kuhusu ufisadi. Mpango wa uwekezaji wa kampuni hiyo inayomilikiwa na raia wa India wa kuwekeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki ulipingwa vikali na raia wa Kenya waliouona kama kuuza uwanja huo kwa mwekezaji wa kigeni. Hatua hii ya Rais Ruto inakuja huku mmiliki wa kampuni ya Adani, bilionea wa India Gautam Adani, akishtakiwa kwa ulaghai nchini Marekani katika mpango wa kutoa rushwa ya dola za Kimarekani milioni 250 sawa na pound milioni 198. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.